MCL Digital.
Watu huwa wanapenda kujua, na mara nyingi nimekuwa najibu hili swali, na wakati mwingine nakumbuka wakati tunakutana kwa mara ya mwisho hapa nilielekeza kuhusu matumizi ya fedha za FIFA. Niliwaambia kwa waandishi wa habari kwamba haya mambo hayana kificho, yako wazi kwamba FIFA anatoa kiasi gani na anataka mfanye nini kama nchi, yako wazi. Ndio maana juzi hapa niliona kwa kuna changamoto ya chama cha soka cha Zimbabwe kuhusu matumizi ya hela za FIFA. Wale ambao kwenye mitandao wanaweza kuona majibu ya FIFA kwa wale watu wa Zimbabwe waliokuwa wanalalamika kwamba sisi tunatoa fedha zetu tunasimamia matumizi yake na tuna taratibu ya kuzikagua. Wanatumia wakaguzi wa nje na wa ndani ambao huwa wanalipa wenyewe FIFA. Lakini sio hivyo tu, bado kama kuna changamoto ya matumizi ya fedha huwa wanazuia kuleta kwenye nchi, walichia kufanya kwa nchi yetu. Sasa hivi tuko salama. Lakini cha pili, huwa wanachukua hatua zaidi kwa maana ya viongozi waliokuwepo au watu wote ambao walisababisha fedha zao zikaliwa. Ndio maana mnaona kuna watu wanapata life ban, viongozi wakubwa kabisa waliokuwa marais wa vyama vya soka, wengine wanafungiwa miaka 10 kwa ajili ya fedha zao. Kwa hiyo kwenye fedha ambazo FIFA wana masiala nazo ni fedha zao. Kwa hiyo kwa maana matumizi yote ambayo sio sahihi, FIFA huwa wanachukua hatua kubwa kabisa. Na bahati nzuri mimi niwaambie, toka tumeingia tumekuwa tunapata hati safi ya FIFA ya matumizi ya fedha, na ndio maana wametaifa za FIFA juzi baada ya kuwa tumemaliza kozi ya kimataifa FIFA ambayo lengo lake kubwa ilikuwa ni kuteua waamuzi wa Tanzania kwa maana watapata beji ya FIFA. Tuliita kamati ya waamuzi kutoka Zanzibar ikakaa na kamati yetu ya waamuzi ili kuweza kuteua waamuzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa unaweza kuona ni kwamba ni aina gani ya ushirikiano ambao sisi na watu wa ZFF ambao tunao. Sasa kuna mambo ambayo yamejitokeza kama sintofahamu. Moja kubwa, kulikuwa kuna maana ya wachezaji ambao wanatoka Zanzibar kuja upande wa pili wa Tanzania bara kwa maana ya kucheza ligi ya Tanzania bara. Zanzibar waliniandikia mimi barua, nikiri, waliniandikia barua pamoja na kwamba ile barua wakati inakuja tayari kamati yetu ya sheria, katiba na hadhi ya wachezaji ilikuwa imeshakaa, ambayo ndio inaidhinisha wachezaji, na huwa kuna kipindi ambacho tunatoa kwa ajili ya pingamizi na mambo mengineyo. Kwa hiyo wetu walipotuandikia, tulichokifanya sisi ni kuita ile kamati ambayo ikae, na kamati na watu wanatoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huwa tunaangalia na nafasi zao, lakini vile vile kuna rasilimali fedha, hawezi watakuwa wametoka huko, lazima wasafirishe, walale hapa. Kwa hiyo ile kamati huwa ikae mara kwa mara. Inawezekana jiografia ya wenzetu ni tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo tuliitisha ile kamati na ilipanga tarehe ya kusikiliza mashauri yaliyobakia likiwemo na hilo la ndugu zetu wa ZFF kwa maana ya wachezaji ambao kwa ajili ya kupata hizo.
Subscribe MCL Digital.